Zari ndo spelling ambazo zina form jina Zari au vipi eh? So kwa mujibu wake anahisi wapo watu ambao hawajui kulispell vizuri jina lake, na leo Zari the Boss Lady ameamua kuwatilia mkazo watu hao. Huenda wanalitaja tu lakini hawalitaji kwa uzito ule. Zari the Boss Lady leo kaamua kuwatilia mkazo hivi. Hiyo yote inakuja baada ya nini? Baada ya jina la Zari the Boss Lady ku take over kinoma siku ya jana, baada tu ya kuachiwa kwa video ya Iyena, wimbo wa Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy, ambayo video hiyo humo ndani Zari the Boss Lady ameplay part kama main video vixen kwenye kichupa hicho au vipi? Jina la Zari jana lilikuwa kwenye vichwa vya habari vya vyombo vyote vya habari za burudani nchini na hata East Africa kwa ujumla, kutokana na kile ambacho amekifanya Zari the Boss Lady kwenye video hiyo, ukizingatia kwamba Zari na Diamond Platnumz saa hii hawako tena pamoja and stuff like that. So stories zilikuwa kubwa sana, stories zilikuwa nyingi sana. Kama ulikuwa karibu na Tanzania Trends, naamini ulikutana na mengi sana au vipi eh? So baada ya watu wengi wa karibu wa Diamond Platnumz, ndugu jamaa na marafiki, kushindwa kuficha hisia zao na kuamua kufunguka ya kwao ya moyoni, kuonyesha nia ni jinsi gani ambavyo wanamuona Zari kuwa ni mtu sahihi kwa Diamond Platnumz na kupelekea wengi wao kufunguka ya kwao ya moyoni kumtaka Zari arudi mikononi mwa Diamond Platnumz and stuff like that. Zari leo ameamua kufanya kitu au vipi eh? Nikukumbushe tu jana nilikupa story kuhusiana na manager wa Diamond Platnumz Hamisi Taletale aka Babu Tale, ambavyo alifunguka kwamba shughuli ya kulirudisha penzi la Diamond na Zari kwake ni kama kumsukuma mlevi tu, yani sio kazi kubwa kiivo, na akatia nia na akafunguka kwamba anaibuka South Africa kwa nia thabiti kabisa ya kulimaliza tatizo hilo. Usiku wa jana Babu Tale akaposti picha yuko airports na kutusanua kwamba anaelekea Pretoria, South Africa kulimaliza tatizo ambalo lipo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Asubuhi ya leo Zari the Boss Lady ameamua kutuonyesha umwamba kwamba yeye ndo Zari kweli kweli, na the way ambavyo unalitaja jina Zari inatakiwa uwe unalitaja na unamaanisha kweli kweli Zari kwa ukubwa wake ule. Zari amefanya nini? Ni kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ameposti video clip ambayo inamuonyesha akiwa kuna kipindi fulani hivi alidondoka kipande hiki cha plus 255 na alikuja kusign deal na Danube kitu hiyo. Alikuja kusign deal na Danube kipande cha Mlimani City, na siku hiyo Zari the Boss Lady alikonga nyomi kinoma kipande cha Mlimani City. So story zilikuwa kubwa sana, kina Lulu wakaongea kipindi hicho na Zari alimake headlines kinoma noma, yani kipindi hiko. So Zari the Boss Lady amepost video clip hiyo leo na kuandika caption fupi tu, lakini caption ambayo ina maana kubwa sana ndani yake. Caption ya Zari the Boss Lady ilikuwa inasomeka kwamba spell it right, Zari, akiwa anamaanisha kwamba Zari, kwamba litamke vizuri, usilitamke ili mradi tu, au vipi eh? Kwa kikapsheni hicho kifupi lakini chenye maana kubwa sana ndani yake, unaweza kuona ni jinsi gani Zari the Boss Lady amekuwa kama yani akijitapa hivi, yani kuonyesha umwamba fulani hivi kwamba aise, si mlinichukulia poa, saa hii mnaisoma namba au vipi eh? So hiyo ni moja kati ya story ambazo zina make headlines kinoma saa hii kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia posti hiyo ya Zari inaweza kuwa na maana kubwa sana kwamba huenda Zari kuposti kiklipu hicho inaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine ameanza kurudisha moyo wake nyuma, na very soon tumuone akiwa karibu tena na Diamond Platnumz, kitu ambacho wengi wanakisubiria kwa hamu kubwa sana. Endelea kukaa karibu na Tanzania Trends kwa sababu story zote nitakuja kukusanua hapa, mwanangu wa dhahabu. Usianye wala nini au vipi, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe button hapo. Mimi nakusanua kila story mwanangu. Ciao.